Amina, watu wa Mungu. Ushoga ni dhambi, kusagana ni dhambi. Namna yoyote ambayo imeenda kinyume na makusudi ya Mungu kumuumba mwanadamu mume na mke ni dhambi. Nitaomba nisome maneno ya Mungu katika kitabu nilisoma Ebrania 13 mstari wa 4, nikasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahesabia au atawahukumia adhabu. Nikaeleza kwenye klipu zilizopita. Leo au sasa ninakwenda kusoma Mwanzo 2 sura ya 18. Mwanzo 2 mstari wa 18 mstari wa 21 mpaka 24. Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyo alikuwa ni Adam, alikuwa mwanamume. Msaidizi ambaye anazungumzwa hapa alikuwa ni mwanamke. Biblia inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala, kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika nyama mahali pake. Alipotoa ule ubavu mmoja, alitoa nini? Ndio hicho tunakwenda kukiona. Biblia inasema na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Ule ubavu aliotoa kwa Adamu, Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu mwanamke. Kwa hiyo msaidizi aliyekuwa anaambiwa pale juu kwamba awe na Adamu alikuwa sio mwanamume mwenzake, alikuwa sio Adamu mwingine, alikuwa ni mwanamke. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Haijaandikwa mwanamume atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mwanamume. Imeandikwa ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo hizi ndoa za jinsia moja ambazo zimekuwa zikiendelea kutangazwa na viongozi wakubwa, isikutishe kwamba aliyetangaza ni nani. Isikutishe, isikutishe. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache. Mwanadamu yeyote, bila kujali cheo chake, bila kujali hadhi yake, bila kujali heshima yake, akifanya dhambi, kifo kwake ni dhahiri. Usiogope aliyetangaza ni nani, anaheshimika kiasi gani. Dhambi ni dhambi tu, hata itangazwe na mfalme haiondoi kuitwa dhambi kwa sababu imetangazwa na rais. Haiondoi kuitwa dhambi kwa sababu imetangazwa na askofu. Haiondoi kuitwa dhambi kwa sababu imetangazwa na maimamu. Haiondoi kuitwa dhambi kwa sababu imetangazwa na papa. Haiondoi kuitwa dhambi kwa sababu imetangazwa na mfalme. Sijui imetangazwa na nani. Dhambi ni dhambi tu. Kinyume na Biblia ni dhambi. Chochote kilicho kinyume na neno la Mungu ni dhambi. Ni dhambi, ndugu zangu. Kwa hiyo ndoa za jinsia moja ni dhambi, hatupaswi kuzikubali. Wa Tanzania, wa Afrika, duniani kote ni dhambi na ni mpango wa adui kwa ajili ya saa na wakati kama huu. Dunia inakoelekea siko, mipango na strategy nyingi zimeshaanza kufanyika, ikiwepo hiyo kwa ajili ya kuruhusu yule kiongozi atakayekuwepo baadaye, ambaye nitakuja kumsema naye siku nyingine, ni somo lake. Sasa Biblia inasemaje? Twende tukasome mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi, Biblia inasema Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Biblia inasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. It is abomination. Ni machukizo kwa Mungu kulala na mwanamume mwenzako. Unatumia maumbile yako ya nyuma ambayo Mungu amekupa kwa ajili ya kufanya mapenzi. Wewe mwanaume, kwanza ni aibu, lakini pia ni dhambi, lakini pia ni hatari hata kwa afya yako. Wewe mwanamke unatumia maumbile tofauti na yale Mungu amekupa, ni aibu, ni dhambi na ni hatari kwa afya yako. Mwanamke na mwanamke mnafanya vitu gani? Mnasagana, masturbation. Ni aibu, ni dhambi, lakini pia ni hatari kwa afya yako. Mwanamume unajidhini peke yako, masturbation, ni aibu, ni dhambi, lakini pia ni hatari kwa afya yako. Biblia inasema hapa ni machukizo, it is abomination. Kila atendaye dhambi afanya uasi, Kwa kuwa dhambi ni uasi. Unaasi kwa Mungu kwa kufanya hayo. Maana imeandikwa, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo kwa Mungu. Barikiwe sana na Bwana. Amen.